Itakuwa pia amekuja kwa serikali kuchangia kuleta shida kwa serikali, na hawezi kuwa anatafuta kiti ya kwenda Afrika kuunganisha Afrika kama anaharibu nyumbani. Itaweka question mark kama watu ya ODM wataunga mkono kuharibu serikali ya Kenya Kwanza ambaye hawakuchangia, then itaoneshana ya kwamba Raila amekuwa mtu ya uchokozi na amekuja kwa serikali kuharibu. Hiyo ndio itaonekana kama watu yake watapiga kura ya kunifukuza, Wakenya wataona ya kwamba yeye ameingia kwa serikali kuharibu, kwa sababu tuliambiwa na rais amekuja kutengeneza, hatukumeambiwa atakuja kuharibu. Na ile ya Uhuru tulisema aliharibu. So akija watu yake watumike kupiga kura ya kufukuza naibu wa rais, then kutakuwa na confirmation ya kwamba Raila ni mtu ya kuharibu pahali yote anaenda, na hiyo pia itamharibia kiasi kikubwa sana hii mambo ya Afrika. Unajua hii ni maneno yanafuatwa kila duniani, because yeye kama watu yake watatumika kuharibu serikali ya nyumbani, kwa sababu wakitufukuza serikali itaharibika, kwa sababu hii serikali ni ya president na deputy president walichaguliwa pamoja. Ikiwa na mzozo itakuwa na repercussions mingi sana kwa vile stability ya serikali. So I don't know kama watu ya Raila watatumika kutufukuza, but from my reading it will not augur well for him kwa hii kiti anapigania Afrika, because yeye anataka kuwa chairman ya African Union Commission kuleta ya Afrika pamoja. So kama watu yake ambayo wanamsikiza sana watatumika kukoroga nyumbani kwao pahali ametoka, credentials yake kwa Afrika itakuwa affected to a large extent. Na pia sisi kama atatumika kutufukuza, itakuwa ya kwamba ile rais alituambia anakuja kusaidia was not true, it was deceit. Kama alikuja ndio atufukuze, then ile rais aliniambia, because rais tuliketi na yeye na nikamwamini, na mimi rais namwamini kwa sababu hata tukiingia kwa hii arrangement mimi hakuna kitu tuliandikania na yeye, lakini wengine wote walidemand aandike. Musalia ameandikania, Wetangula ameandikania, Kingi ameandikania, Mutua ameandikania, hata JB Muturi waliandikania. Mimi peke yake, kwa sababu mimi ni Mkristo na mimi kwa sababu mimi ni mwaminifu, naamini wengine, mimi ni mwamini. So ile aliniambia analete Raila na watu yake ndio tutengeneze serikali. Kama itakuwa watu yake watakuja kuungana na wetu kutufukuza kwa kazi, then itakuwa ile rais aliniambia si ya ukweli, na hiyo itakuwa si nzuri.
No. Unajua, Deputy President, unajua, wewe unaamini President Ruto, lakini Wakenya sidhani wanamwamini na wewe pia by extension, kwa sababu mlitafuta hii serikali, umekuwa ukituambia kwamba hii serikali ni yako na president. So mambo ya uaminifu Wakenya hawawahusishi sana.